Katika kipindi cha siku 100 ambazo tulijipa kwa ajili ya kujitathmini na kuboresha huduma ya maji safi na usafi wa mazingira katika jiji la Dodoma, tulikuwa tunalenga moja, kuboresha huduma kwa wateja kwa maana ya kuwa karibu na wateja wetu, lakini pili ilikuwa ni kuongeza upatikanaji wa maji kutoka kwenye wastani wa masaa 5 hadi wastani wa masaa 10 kwa siku. Naweza kusema kabisa kwa confidence kubwa kwamba tumefanikiwa kwa asilimia 95 mpaka leo tunavyozungumza. Tulikuwa na kazi mbalimbali ambazo zingeweza kutupelekea kufikia malengo hayo. Nianze na ishu ya kuongeza wingi wa maji kutoka wastani wa asilimia 5 wastani wa masaa 5 hadi masaa 10 kwa siku. Tulikuwa na uchimbaji wa visima vikubwa eneo la Mzakwe ambalo tulilenga kuongeza wingi wa maji kutoka kuanzia lita milioni 20 hadi milioni 24. Visima hivyo vimekamilika kwa asilimia 98 na pampu zake zimewasili leo tarehe 28. Tunapozungumza sasa tunafanya installation ya pampu ya kwanza. Ndani ya wiki moja tutakuwa tumemaliza installation ya pampu zote tatu zilizowasili. Kwa hiyo Dodoma itakuwa stable kuhakikisha kwamba maji yanaongezeka kutoka masaa 5 hadi masaa 10. Lakini pia tulikuwa na utekelezaji wa mradi wa kutoa maji Ihumwa kuleta Njedengwa ambao umekamilika kwa zaidi ya asilimia 80. Kufikia mwishoni mwa mwezi wa 6 tutakuwa tumekamilisha kabisa. Na zisingekuwa changamoto za mvua, basi tunaamini kwamba tungeweza kukamilisha ndani ya muda tulikuwa tumejiwekea. Lakini tulikuwa na ishu ya ujenzi wa matenki la Buigiri na uwekaji wa mtandao wa usambazaji maji katika eneo la Chamwino. Hiyo na yenyewe imekamilika kwa asilimia 99. Kwa hiyo niwape tu comfort wananchi wa Dodoma kwamba mipango yetu tuliyojiwekea ya kuhakikisha kwamba tunaboresha huduma katika jiji la Dodoma ndani ya siku 100 kwa kuongeza wingi wa maji imekamilika kwa asilimia 95, na kufikia mwishoni mwa mwezi wa 6 tutakuwa tumefikia mwisho. Na kwenye upande wa huduma kwa wateja tumefanikisha sana na yenyewe kwa kuhakikisha kwamba tunaboresha kituo chetu cha call center kwa maana ya kupokea taarifa na kuzifanyia kazi, lakini pia tunaendelea kukiboresha ili sasa tuanze kutoa feedback kwa wateja. Hatua ya mwisho iliyobakia ni kwamba mteja anapotoa taarifa kwetu, lazima tunapomaliza kushughulikia tatizo alilotupa basi tuweze kumpa taarifa au mrejesho kwamba tatizo lako ulioweza kuripoti limeweza kufanyiwa kazi. Tu kwenye hatua za mwisho kwenye hilo. Lakini pia kuboresha usomaji wa bili zetu. Kulikuwa na tatizo la malalamiko kwamba bili zetu ni bambikizi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri alitupa maelekezo mahususi kwamba tushirikishe wananchi katika usomaji wa dira za maji, na sisi tukatafsiri maelekezo yake tukatengeneza electronic card. Kadi hiyo inamfanya mwananchi aweze kusoma, aweze kufahamu usomaji wa dira yake. Kwa hiyo tukienda kusoma dira kwa mwananchi labda tarehe 21 kwa mwananchi au tarehe 20, nikifika kwa mwananchi X siku hiyo aliyosomewa mita, lazima apate message inayomwambia kwamba mteja wangu X, umesomewa mita yako leo tarehe fulani saa fulani, na matumizi yako yametoka readings fulani kwenda readings fulani, na matumizi yako sasa ni unit kadhaa. Kama kuna changamoto yote ya usomaji wa mita, tunaomba ukahakiki na upige namba fulani kama kuna changamoto, ili tuweze kuifanyia kazi kabla ya kutoa ankara yako ya mwisho. Kwa hiyo hii imetusaidia kuondoa complaint za kwamba hizi bili ni bambikizi, kwa sababu tumempa mwananchi fursa ya kuhakiki bili au usomaji wa mita kabla ya kutoa bili yake ya mwisho. Tunachowaomba sana wananchi, kwa sababu walio wengi wamekuwa wakipokea hizi message na lakini wazifanyie kazi. Tafadhali, unapokuwa kazini, unapokuwa katika shughuli zako zozote zile, unaporudi nyumbani, angalia message uliyotumiwa na DUWASA ya usomaji wa mita, kahakiki mita yako kama inaendana na kilichoandikwa kwenye hiyo message. Kama haiko sawa, piga namba inayokuwa imewekwa hapo chini kwa ajili ya kurekebisha kabla hujapokea bili yako ya mwisho. Lakini jambo jingine, tumekuwa karibu na wenye viti na watendaji wa serikali za mitaa ili kuhakikisha kwamba matatizo yote yanayowakabili wananchi juu ya huduma ya maji tunaipata kupitia viongozi wao kwa wakati na tunaifanyia kazi kupitia makundi yetu sogozi. Asanteni sana.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.